Watu wengi sana walimtaja Diamondplatnumz kututoa kimasomaso au wanamtaja Diamondplatnumz kututoa kimasomaso kwenye vitu vingi sana. Sasa upande wa muziki kuupeleka kimataifa, wanamtaja sana kwamba yeye ndo ametufungulia njia na yeye ndo atazidi kutufungulia zaidi na zaidi, huku akiwaruhusu na watu wengine kutanua mbawa zao, right? This time around Diamond anazidi kutukumbusha kwamba he is godfather of this Bongo Fleva kwa sababu anazidi kutuwakilisha kimataifa. Unajua duniani tuzo kubwa za muziki ni tuzo za Grammy ambazo zinatolewa nchini Marekani, na good enough ni kwamba Diamondplatnumz amesubmit ngoma yake ya Komasava kwenye vipengele viwili kwenye tuzo za Grammy. Yes, he deserve it. Yeah, yeah. So hii ni habari njema kwetu sisi wa Tanzania, lakini pia ni habari njema kwa Afrika kwa sababu akipata Afrika Mashariki, Afrika ya nzima tunajivunia. You know, Grammy ni tuzo ambazo zinahesabika na nyingi zinapatikana South Africa. I mean, Nigeria. South Africa pia wanayo Tyla ana tuzo, right? Yeah, yeah, yeah. So Diamond pia imekuwa njema sana kwa sababu ametuwakilisha vizuri kwa ku submit tuzo zake. Diamond ameipele, I mean, kusubmit ngoma yake Komasava Grammy. So nakuja kukupa story hapa yote ambayo inaendelea, sawa? Oh yes, karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Tuko na Goldberg, lakini pia nikukumbushe kwamba hii ukitumia haupati mning'inio, wenyewe wanaita mning'inio, hangover kama mlivyozoea. Hii bana inakupa calm vibe. Anytime ukitumia hii jua kabisa unapata calm vibe, lakini pia hii hautumii kama una umri wa chini ya miaka 18. Mm-hmm. Just wait for your time. Kama una miaka 18 na zaidi basi kunywa kistaarab, sawa eh? Sawa. Lakini pia hii unaipata kwenye liquor store zote Tanzania kwa bei ya Kitanzania, bei rafiki kabisa, bila kuwasahau Magic Builders International. Pia niko nao hapa Magic Builders International. Mimi napendaga tu mwenyewe kuwaita wafalme wa ujenzi au King of Sites kwa sababu wananikosha na bidhaa zao. Magic Builders bana wana bidhaa fulani ambazo hutakiwi kuzikosa kwenye ujenzi wako kwa sababu ni bidhaa ambazo zinafanya ujenzi wako kuwa imara. Wana gypsum board, wana white skim wall puts, wana nyingi, lakini mimi nakwambia zile ambazo ziconsider kabisa mapema kabisa, sawa eh? Yes, unaweza ukacheki Instagram kama Magic Builders International, lakini pia niko na Tash Motors au wanauza magari hawa, wanapatikana Kachube Road Makumbusho. Make sure una check nao kupitia Instagram kama mtashi_motors, lakini vile vile niko na ndugu zangu wanaitwa Webline Computers. Oh my God. This is where you can get your laptop. This is where you can get your computer. This is where you can get your computer accessories. Trust me, unapata kwa bei rafiki alafu kwa ubora ulio wa hali ya juu. Make sure unawacheki saa hii kwa sababu wako na bidhaa nzuri kwa ajili yako, lakini pia kuna punguzo pale. Usiseme nimekwambia mimi. Wewe nenda, kuna punguzo, ila don't tell them kwamba Sarafina ndo amekwambia. But just go there, kuna punguzo. Anyways, nilikuwa nakupa story kuhusiana na Diamondplatnumz. Diamondplatnumz amewasilisha maingizo mawili katika tuzo za Grammy ambayo hayo maingizo ni Best Music Video na Best African Music Performance kupitia wimbo wake wa Komasava. Sasa hii ni habari ambayo imetolewa kwa heshima kubwa sana kupitia ukurasa wa Instagram wa lebo yake WCB Wasafi, ambapo wameweka picha ya Diamond afu imeandikwa "For your Grammy consideration, Diamondplatnumz Best Music Video and Best African Music Performance, Komasava." And then kwenye caption wakaendelea kwa kuandika "For your Grammy consideration, we are proud to announce that our very own Diamondplatnumz has submitted two incredible entires for the Grammys. One, Best Music Video, and two, Best African Music Performance. Let's make history together by supporting one of the African Africa's finest. To all Academy members, your vote could help shine a global spotlight on the unique sound and talent that Diamondplatnumz bring to the world stage. Vote now and let's take it to the top. #DiamondPlatnumz, #Grammys, #VoteNow, #ForYourConsideration. So yeah, wanasema kwamba Diamond Platnumz ame submit, amewasilisha kazi yake ya Komasava na amewasilisha kwenye vipengele viwili, video bora pamoja na muziki bora wa Afrika kupitia Komasava. Sasa hii na nafikiri itakuwa ni ile ya Jason Derulo kwa sababu they know him. Unajua Jason ana kijiji chake kwa nchini Marekani, so huenda amewasilisha ile. Hii ni Komasava lakini sio Komasava remix, unajua eh? Hii ni ile OG. So yeah, Diamond kaiwasilisha Grammy, na kama unakumbuka vizuri kuna kipindi ambacho ni mwaka jana actually, ambapo Grammy waliachia vipengele ambavyo mpaka Bongo Fleva iliingia kule ndani kama unakumbuka vizuri, lakini alafu tukaona kuna picha tuka dig deep tukaona kuna picha ambazo Diamond alipigaga na rais wa hii Grammy Academy na nini, so watu wakaanza kuona kwamba Diamond kuna siku atakuwa nominated kwenye tuzo za Grammy kwa sababu tayari ashaanza kutengeneza njia, and here we are. Tayari amesubmit kazi yake kwenye category mbili. So tunaweza tukakosa moja, hata moja tusipate, au tukapata zote mbili, kwani iko nini? So yeah, Diamond bado anatuwakilisha vizuri kama nilivyosema mara ya kwanza, anathibitisha kwamba yeye ni godfather wa hii Bongo Fleva kwa sababu wow, man, it's crazy. Wow, kama Diamond akituletea Grammy Tanzania, oh my God. Oh my God. I mean, Diamond ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya vingi sana kwa kuutambulisha muziki wa Tanzania. Yaani yeye ndo alitupeleka kimataifa. Actually wengi wameenda kimataifa na nini, lakini yeye ni mmoja kati ya watu ambao walithubutu na bado anaendelea kuthubutu. Unajua ni vitu ambavyo yeyote anaweza kufanya, anaweza akaamua msanii fulani leo akaamka akasubmit kule, lakini kuna vigezo, si ndio? Kuna vigezo, kuna kukubaliwa na kukataliwa pia. So tuendelee kusubiri, lakini hii ni habari njema hasa kwa sisi ambao tuna support huu muziki wa Bongo Fleva, kwa sababu kama una support kitu it means una kipush ukiwa ni sehemu fulani, si ndio? Eh? Yeah, so na sisi tunatamani tuione sehemu fulani Bongo Fleva yetu. Tunatamani itambulike na watu fulani ambao pengine hawaitambui kwa sasa hivi au wanaitambua lakini hawajui mazuri yaliyoko kwenye Bongo Flava. I mean Bongo Flava. So Diamond anajitoa kimasomaso. Diamond anaamua kwamba you know what, let me do this. Najua hakuna aliyewahi kufanya lakini let me do this for the culture. So Diamond amewasilisha bana vipengele vyake kwenye tuzo za Grammy, and God is good. I hope one day it will be one day and we will celebrate. Like I can't wait that day. Tunaenda kumpokea airport, amekuja na Grammy. Man, it's crazy. I can't wait. You guys just follow the lead. Vote for him, vote for him kwa sababu we need to get that Grammy, homie. We need that Grammy. And mimi na wewe ndo tunaweza tukasababisha hii Grammy ije. We have to vote, yeah? Yeah. We have to vote. Lakini big shout to Simba la Masimba Dangote. Ameweza. Waswahili wanasema, wa Uswahilini wale wanasema ameweza, ameweza, ameweza tena. Hatari, sijui wanatoaga wapi maneno. So yeah, the stories, Diamond Platnumz amewasilisha kazi yake kwenye tuzo za Grammy and kwa vipengele viwili. Unajua ingekuwa kimoja ndio unaweza ukapata wasiwasi, ah, kikosa hiki, lakini viwili anaweza kapata kimoja kakosa kimoja, lakini they have to let him in. Unajua hawezi akawa amesubmit tu alafu ndo hivyo yani ndo ameshaingia kuwania tuzo. No, no, no. Kuna mchakato, kuna kuchakata kwamba hii ina deserve au hii hai deserve. So ameshawasilisha and Tuendelee kusubiri kwa sababu mambo mazuri hayataki haraka. Basi sisi tuendelee kusubiri, au nyinyi mnaonaje? Anyways, you know where to drop your comments, so drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, your very own girl, Sarafina Jerry.